Wanawake wengi tunawanyanyasa wa baba kwenye tendo la ndoa, hasa ile tendo linapofika katikati, linapokaribia kufika mwisho. Wanawake wengi tunafikaga mahali pale tunatumia kama vile sasa hii ndio silaha ya kuangamiza adui. Kwa nini? Kuna baadhi ya wanawake unapokutana na mwenzako, tulisema ndoa ni nini? Ni furaha ya watu wangapi? Sasa unamsubiri mwenzako kweli yuko katikati ya furaha, halafu unamwambia mzee, hebu kaa kwanza pembeni, niambie utaninunulia gari, utanijengea nyumba. Bwana asifiwe. Si tunajua hilo eh? Ndio maana tumecheka. Tunawanyanyasa wanaume. Wewe fikiri mtu yuko kwenye furaha, ameshaachilia gari kama ni nini tunasema ni gia, ni ile yenyewe yenyewe. Sasa anaenda kufika mwisho wa safari, ghafla anaambiwa mzee, kaa pembeni, nieleze kwanza kwa nini umetoka nje ya ndoa. Mzee, nieleze kwanza, mbona hufanyi 1 2 3? Tunawabana wanaume kwenye kona mbaya, tunawanyanyasa, na tunapowanyanyasa tunawaletea fedheha, na ile fedheha kesho yake bado unataka akufurahishe. Hebu tusome kitabu cha Mithali mlango wa 6. Mithali 6 mlango wa 6 mstari wa 32 mpaka ule wa 33, nao unasema, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanye jambo litakalomwangamiza nafsi yake, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Mtu azinie na mwanamke, huyo mtu ni nani, watu wa Mungu? Ni mwanaume. Kwa hiyo tunaweza tukatoa kwamba mtu tukaweka mwanamke azinie na mwanaume azinie na nani? Na mwanamke, hana akili. Sasa sisi tunategea pale hawa wenzetu. Ndio maana nataka niseme sio rahisi mwanaume kuto kufika Dodoma, lazima atafika. Sasa sisi kwa sababu wakati mwingine saa ya tendo unafikiri fikiri mengi, unatazama tazama mengi, huyu si aliniahidi angeninunulia kile kiwanja, si hajanipa, leo nitamsubiria. Wanawake wasanii, leo nitamsubiri kwenye kona, nitamsubiri muda ambao akili sio ya kwake kabisa. Saa ile ile ndio unaanza kumletea vikwazo, unamfedhehesha mumeo, unampeleka mahali ambapo ni pabaya. Tunaambiwa huyu mtu saa ile hana akili, amejiachia, anafurahia uumbaji wa Mungu, anamwambia Mungu asante, maana uliweka hiki kitu ili mimi nifurahi. Na saa hiyo yeye anaamini ninaburudika na mwenzangu. Kumbe we unawaza ehe, na kule kwa mamangu si hajawahi kupeleka kochi, leo tutakitaeleweka. Wewe subiri kwanza. Jamani, huo ni ukatili wa kijinsia. Sisi tunasemaga kila siku, oh, wanatunyanyasa kijinsia, na sisi tunawanyanyasa wa baba kijinsia. Bwana asifiwe. Tunaambiwa afanye jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Saa ile anapozini akili haina matunda, halafu wewe unamstopisha, halo, simama, nataka uniahidi. Sasa kwa sababu tumeshaambiwa hana akili wakati ule, na atafanya kile unachotaka, atakubali tu. Vipi utaninunulia ile pete ya dhahabu na mimi nataka nifanane na mtu fulani? Ndiyo mke wangu, nitanunua tu. Sasa nitafanyaje? Nitanunua. Alafu akitoka pale umeshamfedhehesha, hela ya kununua hana. Na ukishamfedhehesha kwako wewe linakuwa ni deni. Kadiri unavyoendelea kumkumbusha anafedheheka moyoni. Kwa hiyo anapofikiria ase, natamani leo tuende tukacheze mechi na mke wangu, lakini anafikiri inawezekana katikati ya mechi nikaambiwa niahidi jambo na hela sina. Kwa hiyo anamwambia baba, tulia mpaka nikipata hela. Unaanza ndani kuhangaika, huyu mwanaume imepanda imeshuka. Sasa akirudia mara mbili mara tatu, unafanya jambo Wanaume huwa hawako tayari kufedheheshwa. Wanaume ni kiumbe dhaifu sana kwenye tendo la ndoa. Wanawake wengi mnalia, mimi najua. Oh, ameniacha solemba. Oh, ameniacha mimi nahesabu gazeti. Oh, ameniacha nilikuwa naangalia rangi ile sijui imepakwaje kwenye ukuta. Hayo yote unayafanya ya nini? Ndio maana tukasema ndoa na iheshimiwe na malazi yawe safi. Kung'uta kila kitu kule acha, ili unapopanda pale kila kitu kikae sawa. We kama una madai yako, subiri wakati na yeye ana akili. Kwani tunasubirije wakati ambao huyu baba hana akili? Halo. Tunasema hawa mstari wa 33 atapata jeraha na kuvunjiwa heshima. Kwa hiyo sisi wanawake tunaweza tukasema tuna majeraha kwenye ndoa, tuna majeraha, labda tumeachwa solemba. Wanaume nao wana majeraha. Wana majeraha. Saa zingine anatoka huko mwenyewe ana furaha, anajua leo niko na mke wangu. Mke wangu vipi? Kipepsi. Sasa unampiga kipepsi wakati mwenzako kidumu Chama cha Mapinduzi kimeshaanza kupigwa kazi, wewe unamwambia kipepsi. Halo. Tunasubiriaga pale pale. Unaona kabisa mwenzako kashaanza kuweka kidumu chama, kidumu, kidumu, jamani, Chama cha Mapinduzi kidumu. Kwa nini usianze mikwara kabla ya kidumu? Halo. Tunawaachia majeraha. Unafikiri baada ya hapo wanakwenda wapi? Ni wanyonge, ni wapole, ni watii. Lakini mara nyingine sisi wanawake tumewafukuza wenyewe. Bwana asifiwe. Tumewafanya nini watu wa Mungu? Tumewafukuza wenyewe. Ndio maana sasa tukirudi kwenye kile kitabu cha Mithali, tulisoma siku ya tatu au ya pili kama sikosei, Mithali 5 mstari wa 19 pale. Tuanzie mstari wa 19. Unasema, ni ayala apendaye na paa apendezaye, maziwa yake ya kutoshe siku zote, na kwa upendo wake ushangilie daima. Baba anatoka huko ana furaha. Tuliwasema wa baba siku ile, tukasema wa baba mtoshekwe na maziwa ya wake zenu. Mama anakwenda kupanda kitandani, anatafuta na blazia zake. Hii ndo blazia ya kulalia kitandani. Jamani, kweli tunalala na blazia kitandani, alafu tunaambia baba watoshekwe na maziwa yepi? Siku ile nilisema ni maziwa ya ng'ombe au ya kondoo, mkacheka. Sasa mama analala kitandani na blazia kapigilia. Umepigilia huyu baba anatoshekewa saa ngapi? Na bado hata akijitahidi anaruhusiwa, lakini ikifika saa ya katikati ya starehe baba anaambiwa kaa pembeni kwanza, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Saa hiyo anapoambiwa hivyo akili haina matunda, anaropoka. Akisharopoka anajitengenezea fedheha, anajiachilia majeraha kwenye moyo ambayo hawezi kuyatibu. Lakini sasa hapa tunaambiwa kwenye mstari wa 20 kwamba mwanangu, mbona unashangilia malaya na kukikumbatia kifua cha mgeni? Hamjawahi kukutana na malaya? Halo, hamjawahi kukutana na malaya? Ngoja niwaambie, kuna watu wengine wanafanyaga tendo la ndoa kilokole lokole. Halo. Jamani, kuna watu kwenye tendo wanapelekea ulokole. Ngoja nikwambie, saa ya ulokole ni saa ya ulokole. Tendo la ndoa halina ulokole. Ukileta ulokole kwenye tendo la ndoa umekwisha. Saa ya wokovu, acha nikae mtakatifu, kwa sababu lile tendo, ndoa ni takatifu, si ndio? Ni kitu kitakatifu kile, kimeshawekwa wakfu. Kwa hiyo kazi nilionayo ni kufurahia tu. Sasa tunapoambiwa wanaume kwamba kwa nini unashangilia malaya na kukumbatia kifua chake, inawezekana nyumbani hapewi hiyo nafasi. Wako wa baba, mimi nazungumza na wababa, nazungumza na wamama. Baba anakwambia kabisa, mke wangu ni mkali sana kwenye hilo eneo.
Sasa anakuwaje mkali? Ukimgusa anakuambia we, ishia huko huko. Aishie wapi? Siku ya kwanza, siku ya pili, hamna, wewe imeisha. Anaenda kushangilia malaya. Malaya wako wanawasubiri. Wakifika wao hawanaga habari ya